ODM chungwa. ODM chungwa. Kiuno kwa kiuno kwa
ODM ondoa Aisha Jumwa.
ODM
Tumuoneshe kwamba yeye alifanya kuja na hana kura ya Malindi.
Kweli. Alifanya kuja na hana kura Malindi.
Yeye alipokuja, kwanza kumbukeni, alikuwa na mambo mawili. Kwanza ni mama, na Malindi hawajachagua mama. Halafu pili, yeye ni mgeni, lakini tulisahau na tukamuosha na jiki mpaka akatakata, watu wakampa kura. Leo hii amemea pembe, anaenda kusema kiuno changu kina mtu anakisubiri.
Malindi hatuuzi.
Shame on you. Semeni shame on you. Shame on you. Shame on you. Kama ni kiuno, hatukukuchagua ukatuoneshe kiuno. Kiuno mpelekee Ruto. Sisi tunataka maendeleo Malindi, hatuna haja ya kiuno chako. Kwa hivyo tunawaambia the message is very short and clear. Joho, Joho, tunakusubiri uje usimamie uchaguzi mdogo wa Malindi.
Karibu.
Na nina imani hii uchaguzi mdogo wa Malindi, it will be the mother of all battles.
Yes.
Wacha Ruto akuje, lakini mimi najua it will be the battle between Ruto na Raila Amolo Odinga. Na mimi ninakubali kwamba Raila akikuja hapa atamaliza kazi. Hivi hajaja kisha mambo yako nywe. Je, akikuja itakuwaje? Kwa hivyo tunataka tuambie kwamba apeleke kiuno kwa Ruto, sisi tupate mbunge mwingine ambaye atarudisha hadhi ya Malindi kule ilipokuwa. Manake ametufanya watu wa Malindi tumeaibika, tunaulizwa, tunachekwa. Mlichagua mbunge gani mwenye kuonyesha kiuno? Sasa tunataka kurudisha hadhi ya Malindi pale ilipokuwa, na tufanyieni haraka. Bwana Sifuna, uliahidi kwamba early 2019 mtaconvene ile special National Executive Committee. Tafadhali fanyeni haraka immediately baada ya iteni mkutano, mtuondolee huyu mtu, halafu arudi kwa kiwanja tuone kweli. Na nataka kuonya na wale wengine akina Owen Baya, Michael Kingi, nyinyi nyote mlipita kwa sababu ya wimbi la ODM.
Ndio.
Sasa ukiona mwenzako ananyolewa chako
Chake asitie maji.
Hii sasa iwe warning. Huyu tunamalizana naye, atakayeinuka nywee naye tunamfuata, tunamalizana naye.
Huo hasama ulionao huku Malindi hutatosha. Maana hata sisi wamama tumechoka. Tumechoka kama vile ulivyosema, kuna Mekatilili wa Menza atawakilisha hii Malindi. Basi wewe ulikuwa Mekatilili wa Menza, lakini imekushinda hiyo kazi Aisha Jumwa. Hatujasikia kizungu huko bunge hata siku moja. Maneno ya Kiswahili, ya Kiswahili, ya Kiswahili. Aisha Jumwa, na kiuno chako kukutingisa, hata sisi viuno tuko navyo. Viuno ni vya waume wetu majumbani, si vya kutingisia wananchi. Ukiwa kwa mkutano ni kunywa boksi lako na kupenda kukaa tu starehe na Ruto. Hatutaki hivyo vya juzi vya Joho alivyomwambia Joho Mombasa, sisi tulikuwa twavisikia na tukaviona kwenye ma TV. Wasema huku Malindi, basi kuna wengine wamelalia kazi yao huko Mombasa. Hakuna watu waliolalia kazi yao, wewe ndio umelalia kazi yako Aisha. Wakwambia wazi, acha kumchokoza Joho, maana Joho hutamweza. Kama Uhuru mwenyewe alikuwa akishindwa na Joho, wewe utamweza? Huyo Joho utamweza? Aisha Jumwa, tuko na uchungu. Tuko na uchungu na tuko na uchungu, maana tuna mengi. Ulikuja ukatueta kule St. Andrews kule kutupa cheki zetu. Cheki zetu zilikuwa feki, Aisha Jumwa. Zilikuwa feki. Kisha ukasema kuwa utatuletea sijui maendeleo ya wamama, masufuria nini, hatukuyaona. Acha uongo Aisha Jumwa, ubadilike. Kama hutabadilika, basi utabadilika kwenda hivyo, basi ndio tutakuwa tunakutoa. Uache mambo ya uongo. Mama, uache mambo ya uongo, maana sisi tulikuchagua utuwakilishe, lakini hatuoni mwelekeo. Sijui kama watupeleka wapi Aisha Jumwa. Tuliacha vigogo tukakuchagua wewe, lakini sasa twajiuta, afadhali tungekutoa tangu hapo zamani. Siku ile uliokuja Kilifi na Ruto, ukasema umekuja tuchangishie kiwanda pale, tununue kiwanja kisha tujenge gorofa. Hiyo gorofa iko wapi? Mbona hatuioni hiyo gorofa? Umejenga huko Kakuyuni, huko Kakuyuni hata geti la kuingilia silijui. Wamama wengi ulisema wamama wote waje huko kwako wale ng'ombe. Mbona siku ile ya ng'ombe ulitufukuza Aisha Jumwa, ukaita Ruto mkaja mkakula hii ng'ombe?
Wewe kama ni kiongozi Usilalamikie wenzako, tafuta mali masaibu inatokea. Hapa Malindi tunataka maendeleo, hatutaki kiuno. Nyinyi mnataka kiuno? Mnataka kiuno?
Kiuno ya hafla.
Apeleke kwa hasala. Tumeamua safari hii tutapiga kampeni ile hajawahi kuona. Tuhakikisha Aisha Juma tumepeleka nyumbani. Hatutaki matusi. Kila ukitembea ukienda mahali yule mbunge wenu anauza kiuno. Kwani sisi kuna soko ya kiuno? Hapa Malindi tunapeleka watu waende wageuke. Kwa hivyo hii itakuwa ni mfano ya mbunge yote. ODM sisi tuko tayari na tuko imara. Tutawapatia candidate mzuri ambao atatii sheria za chama na ataleta maendeleo kwa watu wa Malindi mzima.
Kama mchungaji niko na wasichana wako kwa nyumba na niko na TV. Tunajua sisi ni wazee, tunajua kiuno kazi yake. Hatukumtuma bunge aje aambie watu mambo ya kiuno. Tulimwambia aende vile tumpa kura, aje afanyie watu wa Malindi maendeleo. Sasa mimi kama mchungaji na wachungaji wote wa Malindi, huyo mama alikupa aibu Kenya yote nzima. Hata mimi nikienda Western wakiniuliza unatoka wapi, nikisema Malindi, mahali yule mbunge wenu ameharibika. Hata mimi naona aibu hata kuzungumzia watu wa Western. Kwa hivyo bila amewasi chama na watu wa Malindi, tunataka kiongozi mwenye busara. Mwaka ikianza tumpeleke aendelee maendeleo ya watu wa Malindi. Tangu mimi nimekuja hapa Malindi sijawahi kuona mbunge tumemtuma anakuwa na tabia kama za huyo mama. Tabia za huyo mama ni kama wale watoto wetu wanaenda wapi Lamu Road usiku.